Msemaji wa Vital'O, nimeamua kumpatia hawa nguruwe mimi kama Dr. Manguruwe, kama mfugaji mkubwa wa nguruwe duniani. Sasa hawa nguruwe anaenda kuwala supu, anaenda pia kufanya ufugaji zaidi, na pia anaenda kuleta wawekezaji matajiri ambao ni marafiki zake kutoka pale Bujumbura, lakini kutoka kule Kenya, Uganda, Kongo. Jamani, mimi naitwa Dr. Manguruwe. Niko hapa Zamahelo Mayamaya Bahi hapa Dodoma. Kama ambavyo nimekuwa siku zote nikitoa ahadi mbalimbali, kuna baadhi ya ambao nimekuwa nikiwapa ahadi wamekuwa wakipuuzia. Niliweza kumpatia ahadi ndugu yangu Haji Manara, niliweza kumpatia ahadi ndugu yangu Clatous Chama, lakini pia niliweza kumpatia ahadi ndugu yangu Kibu Dennis au Kibu Danger na wengine wengi. Simba kwa ujumla niliwapa ahadi mara kwa mara. Sasa Watanzania wamekuwa wakupuuzia vitu na sometime wamekuwa wakiamini kwamba labda tunafanya comedy. Siku ya leo nimefurahi sana kumpokea ndugu yangu ambaye ni maarufu, msemaji maarufu na msemaji mwenye uwezo kuliko wasemaji wote wa futiboli Afrika, ambaye mwenzetu anaitwa Arsene Bukuti au Arsene Buchuti. Huyu bwana ameweza kufika hapa. Nimefurahi sana sana sana, na leo nitaenda kumpa zawadi ambayo watu watashangaa dunia nzima, kuanzia Burundi, Rwanda, Nigeria, Congo, Kenya, na diasporas wote, lakini pia na dunia nzima itaenda kushangaa kwa zawadi ambayo nitaenda kumpatia siku ya leo.
Asante.
Karibu Arsene Buchuti, semaji la Afrika. Dr. Manguruwe.
Karibu tukatembelee.
Gisa amevyoeleza, mimi naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa Vital'O, pia wananiita semaji la Afrika kwenye soka. Nimepata mwaliko wa Dr. Manguruwe. Ni sasa nimekuwa Dar es Salaam, watu wakanitumia kutoka Burundi, Canada, USA, wakaniambia jamaa umealikwa. Na jana nikakuja nikapitia Morogoro mpaka Dodoma, nimelala hapa kabisa. Mimi natoa shukrani kwa Watanzania na mashabiki wa soka, hususan mashabiki kwa ujumla. Huyu jamaa ametrendi sana, nikiwa Burundi nimekuwa namuona zilivyo kauli zake na cheche zake. Naomba mpigie makofi. Basi alivyosema tuonane, kwanza nimeshangaa Mimi ni Mrundi na yeye ni Mtanzania. Ikanionyesha kumbe sisi ni watu wa moja. Ni wazungu tu wamegeuza mambo ya mipaka. Na Tanzania na Burundi ni nchi, naweza sema kwamba baba yetu ilikuwa Nyerere na Rwagasore. Na Nyerere mnajua amechangia kwa independence ya Burundi na vitu vingi sana. Basi alivyosema tuonane, lakini kwa ule upendo wa Tanzania na upendo amenionyesha alivyosema, mimi wa Tanzania sijawapa chochote wala sina chochote, lakini huu upendo inabidi East Africa ukuwepo. Maana mnajua Tanzania ndio nchi ya kwanza kubwa na tena ina maendeleo East Africa. Naweza sema sasa huyu upendo wenu sio kwa bahati, sio kwa bahati. Dr. Manguruwe ameahidi, ametenda. Sawa. Kwa kumalizia, kwanza nampongeza sana Dr. Manguruwe. Angekuwa nataka ange invest Dar es Salaam, lakini akawaza kijijini, anapatia kazi wa Tanzania. Na namuomba mambo ya hivi, sijaona East Africa nguruwe ya kilo 800 ni hapa Dodoma. Sasa hii mambo yalete Kenya, yalete Burundi, Rwanda, Kongo, waseme kama Mtanzania ndio iko na nguruwe nyingi duniani kwenye Guinness ya record. Sikutupa muda, nimebana masaa mingi sana kwa kusalimiana na watu wa Dodoma. Mimi nimezunguka uwanja wote, watu wakanipiga, wakanisalimia wafana wa Yanga. Sasa ile maneno tulisema ile ni vipaji au ni soka, ni kukuza soka yetu. Sasa hakuna kuchukiana kati sisi wa Vital'O na wana Simba na wana Yanga. Sawa, hata Waza. Sasa hii soka itume tunafanya upendo. Nimetaita wawekezaji wawekeze kwenye ufugaji, ikiwa ng'ombe, mbuzi na sana sana kwa Dr. Manguruwe hizi nguruwe zake, si ndio? Na mimi che nitafanya, najua wengi wako wanafuata hizi TV za Tanzania. Kwanza TV za Tanzania ndio za kwanza East Africa.